Siku kadhaa zimepita tangu manager wa msanii wa muziki wa Bongo Flava na moja kati ya viongozi wa juu pia kupitia records label ya WCB Sallam SK au Mendes kutangaza taarifa kuhusiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize Konde Boy kuomba ridhaa ya kuweza kujiondoa ndani ya records label ya WCB mara baada ya yeye kuweza kuandika barua kupitia kuomba mchakato wa kuweza kujiondoa ndani ya records label ya WCB. Na mara baada ya taarifa hiyo, nakumbuka kwenye Instagram account ya Harmonize right now kuna post nyingi nyingi sana akiendelea kutoa publication ama tuseme akiendelea kutoa publicity ya ngoma yake yeye pamoja na King Kenzo, kwa maana Eddy Kenzo, inabana tight kinoma, si ndio? Moja kati ya ngoma ambazo pia zinatajwa kufanya vizuri sasa hivi kwenye soko la muziki wa Bongo Flava. Ukipita kitaa kidogo, masikio yanaendelea kufanyika kwa namna moja ama nyingine, na hii hapa ni moja kati ya movement kubwa bila shaka kwenye kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa right about now. Yes, kwenye Instagram account ya Harmonize, apart from stories kwamba alikuwa anahitaji kutoka WCB, sasa hivi ameendelea kuposti sehemu ya covers ambazo zinaashiria kwamba bado ana schedule ndefu sana ya kwenda kufanya performance kubwa ya show zake nje ya mipaka ya Tanzania. So nchi zingine huwezi kutegemea kabisa kama kuna Konde Gang huko. Mungu mkubwa sana. Tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2019, Harmonize kwenye Instagram account yake ameposti kuwa atakuwa kwenye taifa la Mauritius kwa ajili ya kuweza kwenda kufanya performance nyingine ya kizazi kabisa. Inatajwa kuwa ni moja kati ya chain ya kuendelea kuupa support na kutransmit muziki wa Bongo Flava to the world, lakini pia atakuwepo Dubai in such, atakuwepo pia Gambia. Of course hizo ni sehemu ya nchi ambazo kwa mujibu wa schedule ambayo Harmonize ameishare kwenye Instagram account yake atakuwa anaenda kufanya hivyo. So siku zinakimbia kinoma. Afu then kwenye One Dance Africa Music kule nchini Australia ni moja kati ya platform pia ambazo Konde Gang ama Konde Boy ataenda kudondoka na kuweza kufanya kitu kimoja balaa kubwa sana, akiwemo na kina Wizkid, akina Yemi Alade, Eddie Card MC, Harmonize mwenyewe. Ni moja kati ya events ambazo zinatajwa kuweza kutengeneza heshima kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava mara baada ya taarifa rasmi kutokea kwa muziki au msanii wa muziki huyo wa Bongo Flava kibongobongo anaitwa Konde Boy Harmonize_TZ ambaye anatumia hivyo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Tangu taarifa itoke, Harmonize amekuwa anatumia muda kadhaa kuweza kumtag Simba ambaye alimuimba pia kwenye ngoma yake ya Never Give Up kwamba ni moja kati ya watu ambao alimsaidia kumpa njia, kwa maana ya Diamond Platnumz, Bin Laden, Simba, Mondi, Diamond Platnumz, moja kati ya wana ambao wanaonekana kuwa na nguvu kubwa sana hasa kwenye eneo la ushawishi kwenye kazi ya muziki wa Bongo Flava. Talking about now, nafikiri wewe pia unaweza kuwa ni shahidi mkubwa sana kwenye hili, si ndio eh? Sasa bwana, unajua ukipita kwenye Instagram na kupita kwenye YouTube channel la Harmonize inaonekana kama ngoma ya Inabana ame revisive, kwa maana ya kuifanya nyuma mbele, si ndio? In search, kama unakumbuka stories ilianza kumshirikisha Jose Chameleone kutokea pale nchini Uganda, lakini the stories hakuna taarifa rasmi kwa nini ilitoka na ikazungumza kwa nini Jose Chameleone alikatwa kwenye ile ngoma na verse yake kutolewa, mwisho wa siku akapewa Eddy Kenzo. Inaweza kuwa ni matakwa ya Harmonize mwenyewe kutokana na kile ambacho yeye kwake alikuwa anakiona kinaweza kuwa ni na usahihi wa kiwango fulani cha lami. Talking about today, mpaka sasa hivi naongea na wewe, nimejaribu kucheki kwenye trending tab kwenye YouTube ngoma ya Konde Boy kwa maana ya Harmonize akiwa na Eddy Kenzo, ngoma inaitwa Inabana, ilikuwa kwenye trending tab kama nafasi ya 15. Ilienda mpaka nafasi ya 5 by the way kufanya vizuri, lakini imerejea mpaka nafasi ya 15 kwenye mtandao wa YouTube kwenye kile ambacho kinaonekana by then. Mpaka sasa hivi bado haijafikisha wale viewers kwa maana ya milioni 1. Talking about now inachezea kwenye 800,000 and stuff katika siku ambazo zaidi ya siku 5. Talking about wiki sasa tunaelekea, si ndio, kwenye kazi ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Sasa ukirejea kwenye correct dot ya Harmonize kumtag Diamond, zamani ilikuwa kawaida Harmonize akimtag Diamond Platnumz lazima jamaa aje chini pale aweze kuweka comment, either comment ya utani ama comment ya kuweza kuweka kitu fulani hivi cha kitofauti, lakini talking about now hakuna hiyo, na badala yake Diamond amekuwa anafanya kwa watu kama kina Rayvanny Boy, Mbosso Khan, Lava Lava kidogo, akina Romy Jons kwa maana RJ the DJ ni moja kati ya movement ambazo zinafanya. Unajua wenye Instagram yao waligundua hili mapema kabisa, kwa maana ya upepo kidogo kama kuonekana kuanza kuyumba hivi kwenda kwa Harmonize by that time, kwa sababu sio kawaida Harmonize alikuwa akiachia ngoma hazipiti siku mbili siku tatu hajafikisha viewers milioni 1, wakati alipokuwa na taarifa za kutajwa kuwa ndani ya records label ya WCB. Sasa hii watu wameanza kuitem kama inaweza ikawa ni moja kati ya taarifa kwamba au zile aspect za taarifa juu ya watu kutangaziwa kwamba Harmonize anaondoka ndani ya records label ya WCB mara baada ya ngoma yake kutembea zaidi ya week, talking about now haijafikisha viewers milioni 1 kwenye YouTube channel, kitendo ambacho kimekuwa sio kawaida zaidi kwa wasanii hasa ambao walikuwepo WCB on that back of the day na hata pia ambao walitoka kwa maana ya WCB. So far taarifa ambayo inatajwa kuhusiana ikimhusisha Harmonize kutoka ni kama imeanza kutengeneza pengine zile wanasema outfits za kitofauti zaidi kutokea kwake. By then watu wengine wanamtag Diamond Platnumz na wakimwashiria kwamba njoo acheke huku Makonde huko YouTube anaonekana kama kupepesuka hivi, kwa sababu wiki sasa hata train namba 1 haijanusa ngoma yake ya Inabana akiwa na Eddy Kenzo, ngoma ambayo anaonekana kuwa Harmonize, wataalamu wa mambo wanasema kwamba ni ngoma yake yeye, au kama anamtanguliza Eddy Kenzo kwenye ngoma atambulike kama ni ngoma ya Eddy Kenzo ili kuweza kuwa vanga fulani, kitendo ambacho kila mmoja amekuwa anajaribu kuweza kushare baadhi ya imani zake kwenye kile ambacho yeye anakiona ni sahihi. So milioni ndo anaisikia kwa watu ambao ingekuwa ndani ya WCB Inabana pengine ingekuwa very little hit song reliable now tunazungumza, lakini mashabiki wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba Harmonize anajifanya ngoma kashirikishwa kati ni ngoma yake, kuanzia ngoma za Q Chillah, by the way, ngoma zingine zote kwa maana ile The Return of Q Chillah ilikuwa ni ngoma za kwake yeye. So far hizi stories za kuwa anajifanya kama ngoma ameshirikishwa zinakuwa ni kama danganya toto TV kwa ajili ya kuweza kupunguza ukali fulani hivyo baadhi ya mambo ili kuweza kulevel baadhi ya mambo. So hii hapa ni ngoma ambayo inaonekana hivyo Agosti 28, na leo tunazungumzia tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Kwa ukipiga hesabu za haraka haraka hapo mpaka tarehe 31, siku tatu. By the way, talking about one week, ngoma haijafikisha viewers milioni 1 na apparent pia haijafanikiwa kuingia kwenye trending tab kwa maana namba 1, ambao sio kawaida. Kama unakumbuka last song ambayo Harmonize aliachia kwa ajili ya kumsupport au kusifia mazuri ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa akiyafanya, kwa maana ya ngoma Magufuli, ilipata trending tab kama siku moja tu ikafikisha 1 million viewers kupitia mtandao wa jamii wa YouTube. So far hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuzungumzwa sana sasa hivi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba inakuwaje yani Konde Boy, inakuwaje yani msanii mkubwa kama yeye ameshindwa kuweza kwenda kwenye trending tab ya YouTube kwenye namba 1, ili hali ngoma yake ya Inabana ni moja kati ya ngoma ambayo imeendelea kufanya katika eneo hilo. Lakini haya yote yanaweza kuwa yanafanya au yanasababishwa pengine kutokana na kukosekana kwa promotion ya moja kwa moja kutokea kwa wasanii wenza, kwa maana ya wasanii kama wa WCB. Alafu bahati mbaya zaidi kumekuwepo na kitu fulani hivi ambacho nafikiri kinakuwa cha kitofauti hasa kwa wasanii wa WCB, ngoma zao kuwa shared na wasanii wengine. Sasa sijui huwa wanajiamini sana kwenye apart from promotion ambazo wao wanakuwa wanazifanya, that's how wanafikia hadi hatua ya kutokuomba support ya kuweza kuhitaji kuwa posted kwa wasanii wengine. Nafikiri wewe unaweza kuwa ni shahidi pia kwenye eneo hili. By then Harmonize, sidhani kama kuna msanii ambaye ameweza kupata nafasi ya kuweza kushare ngoma yake yeye, kwa maana ya kuifanyia promotion kwa kiwango kile, licha ya kuwa wasanii wengine, mfano kama sasa hivi tumeona ngoma ya Nandy pamoja na Billnass ya Bugana, hadi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alitumia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwa ajili ya kuweza kushow love kutokana na ubora wa kazi ya sanaa ambayo yeye ameifanya. By that time pia sijaona hii kwa Inabana ya Harmonize, kitendo ambacho wengine wanasema kwamba huenda ikawa kama kimechangia kwa namna moja ama nyingine kuweza kuififia au kuififisha ngoma kushindwa kufikia matarajio kwa kiwango kile, kwa sababu hajapata nafasi ile kubwa sana ya kuweza kuwa shared kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa hivi by the way, ukijaribu kutizama zile hustler au zile struggling ambazo zinafanywa na Harmonize ni ngoma hivyo. Yaani kuna watu wengine wanasema kwa sijui Diamond alishatupa nini jamani. Cause mtu akitoka tu WCB automatically tu anajikuta anasema amfuatilii tena. So tena hata ngoma anazotoa yani zinakuwa kama zimesimama katika eneo lile na zinakuwa zimesimama hazitembei. Watu wakawa wanatolea mfano kwenye mfano wa mtu kama mshikaji wa kuitwa Rich Mavoko ambaye ana ngoma pia ya Babylon, ngoma mpya, lakini kwenye trending tab hata haipo, yani hauwezi kulinganisha na ngoma nyingine kama ya kina Bugana ya Billnass pamoja na Nandy. So hii hapa ni moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wanaviwanisha. Sasa wanajaribu kutizama na kwa Harmonize, turudi kubwa, tuende mbele. Nguvu ya WCB fans ni kubwa sana, yani WCB ni Diamond mwenyewe, na hiki ndicho ambacho kinaweza kuwa kinaonekana. So far Mavoko anaona comment zenu atapotea, acheni majungu, dogo yupo vizuri. Monday mwenyewe ajiangalie, tunafanya mapinduzi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kwa kiwango gani wewe mtazamaji unafikiri nguvu ya yani, turudi kubwa, tuendelee mbele, nguvu ya WCB fans ni kubwa kwa kiwango gani hasa kwenye eneo la supporting, kuweza kusupport kazi za wasanii ambao walikuwepo WCB na hasa walipokuwa wanatoka walikuwa wanaonekana pengine wao kuweza kuyumba kwa namna moja ama nyingine? Unafikiri hii ni power ya WCB kwa maana ya wasanii wengi walikuwepo WCB, ukitoka hivyo ndo upepo wako unaanza kuonekana hivyo? Tukiendelea hivi music industry itabaki WCB kwa sababu ya imani ambayo ilivyo hivyo, nchi yenye wananchi ambao wanahitaji kuweza kupata kwa maana ya push kubwa inaweza kuwa inasimama katika eneo hilo. Hebu niambie hiyo power ya WCB fans ina act ama inaakisi kwa kiwango gani kwenye mafanikio ya wasanii husika, na wanaweza kuwa wanachangia kuweza kuanguka kwa sababu wakitoka kwenye fan base ambayo inatajwa kuwa ni kubwa, inaweza kuwa inasababisha anguko lao kwa sababu ya kutokufuatiliwa kwa kiwango kubwa zaidi kazi ya sanaa ambayo wanakuwa inaifanya. Hiyo you can drop a comment hapo chini, usahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.